Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Leo ni full story na Casco Boy chawa wa Follow Bugatti, lakini pia upande wa pili hapa kuna kaka fulani ambao amejaa kishenzi ya anajiita ndo msemaji wa Follow Bugatti, lakini pia tena bodyguard wa Follow Bugatti. Ya hapa ni TV tofauti tofauti, tunashirikiana kwa pamoja. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Leo ni full story, leo tuna enjoy, leo tunafurahi. Mambo vipi?
Mzima.
Mishe zikoje?
Tunamshukuru Mungu.
Poa poa.
Kabisa kabisa.
Ya mishe zikoje?
Shwari kaka.
Poa poa.
Namshukuru Mungu.
Mishe zikoje?
Fresh sana.
Ya, asante sana. Nilipenda nielewe kitu kimoja kuhusiana na changamoto kidogo ambazo tunazipata kwenye mitandao ya kijamii. Tunasikia kuna chawa wa Follow Bugatti, lakini pia kuna msemaji wa Follow Bugatti, na tunaelewa nyinyi wote ni kitu kimoja. Lakini shida ni moja, ni vile nyinyi wote ni familia moja, lakini kuna magomvi fulani. Wewe kuna mambo ambayo unayalalamika, lakini pia kaka hapa kama vile bodyguard wa Follow Bugatti na analalamika. Sasa tunashindwa kuelewa shida ni nini, na tunaelewa nyinyi ni familia.
Tunajua Follow ana utaratibu wa ajabu sana. Ameleta watu wa ajabu ajabu. Kama mtu kavimba kifua nini, eti ni msemaji. Sielewa kwa maana inatakiwa akiingiza watu kwenye kazi, mimi nijue taratibu. Nijue taratibu koje, ameingiza watu kivipi? Amekuja msemaji kivipi? Sasa unajua haya maisha yanatakiwa mtu anapoingia pale Ponga pale, mimi nijue taarifa. Sasa ghafla tu niliona mtu amekuja eti mimi ndio mlinzi wa Follow, mimi ndio bodyguard. Nikaishiwa. Nikaona utaratibu wa Follow umeenda ovyo kabisa. Kabisa kabisa.
Okay?
Yeah.
Ya, na leo tumewakutanisha maeneo kama na haya, tungependa kwa kuelewa kuna nini hapa.
Mimi nimekuja hapa kuangalia Follow na location na shoot. Ghafla nikaona jamaa anatoka na nyumba. Jamaa amevaa amejaza kifua. Nani ametokea wapi huyu? Mzee Follow nani huyu eti mlinzi wangu? Mlinzi? Kwa nini umekuwa na mlinzi mimi bila mimi kujua? Na nikaona haikuniingia vizuri. Kwa hiyo nataka niingie kwenye kikao ili amtoe kwa haraka sasa nimuone hapa kazini.
Hautaki kumuona.
Kabisa kabisa.
Ya, asante sana. Mambo vipi kaka?
Shwari kaka.
Mishe zikoje? Na umevimba kaka.
Ya, mazoezi.
Ya, tungependa tuelewe, tunaona vita ni vikali sana nyie na chawa Follow Bugatti, na tunaelewa wewe ni bodyguard wa Follow Bugatti, na tunaelewa kuwa nyinyi ni familia. Shida nini?
Shida jamaa hajaelewa kwa sababu kwanza nisamee na msamee Follow Bugatti kwa sababu kipindi nimeingia kwenye Bana Ponga hatukutoa taarifa. Na nipende kumwomba radhi ndugu yangu kwanza. Atusamee wote. Umetusamee mwanangu?
Umesamea?
Sijasamea.
Bado hajasamea.
Hapo hapo tuongee tu kwenye kikao hayo. Sasa nilivyoingia kwenye Bana Ponga sikuingia na taarifa, lakini nilisaidia moja kwa moja na boss kutoka Marekani na sikuweza kutoa taarifa kwa mtu yeyote. Because huyu jamaa alikuwa yupo mbali sana na sikupata muda kuonana naye. Nashukuru leo nimeonana naye, tutaongea mambo mengi sana, tutaelewana, tutarudi kwa pamoja.
Kweli. Sawa, na tungependa kwanza kuelewa kitu kimoja. Naona hapa kaka ni kama ana paniki. Chawa na paniki hapa. Na labda wewe kama wewe naona kidogo umejazia kaka, labda ungemuonyesha kwanza uwezo fulani, labda kitu fulani. Naona kuna dogo hapa, mimi sijaelewa maana yake. Labda tungeelewa kidogo kwanza tuone kitu fulani hapa. Kwa maana tunaona kama chawa kidogo amepaniki.
Nimepaniki sana. Mtu kuja ovyo ovyo kwenye kamati ya Bana Ponga, anaingizwa tu kwa sababu umejaza kifua uingizwe tu. Hapana. Takiwa uingizwe na utaratibu. Ndio maana takiwa Follow aje, kuna baadhi hata wasanii ni wapunguze, wasijue wanaingiza bodyguard, sijui wanaita manani wasemaji ni wapunguze. Kwa sisi pale tunafanya kwa utaratibu. Tunapoingiza watu bila utaratibu, lazima wengine wapunguze kwa nguvu zangu mimi.
Kweli.
Kabisa.
Inafika kipindi cha nyinyi sasa kuweza kupigwa vipanga kaka.
Sasa huyu jamaa anataka nimuonyeshe adabu kwa sababu anashindwa kunielewa. Kwanza mimi simjui. Alafu jamaa panapanda juu. Sasa kwa sababu umepanda sana juu, subiri nikuonyeshe kiwezo wangu kidogo.
Unataka uonyeshe uwezo kaka.
Uwezo gani?
Uwezo.
Onyesha uwezo tuone.
Subiri muonyeshe uwezo, ndio maana Follow alinichukua, sawa?
Muonyeshe uwezo kaka.
Subiri uone uwezo wangu bro.
Tunabidi tuone uwezo sasa. Uwezo sio kawaida hiyo. Unaona hiyo? Unaona?
Yeah, Mimi sinazo.
Unazo? Yeah.
Sawa, uwezo upo lakini shida ni kuingia kwa ile utaratibu, anaingiaje hapa?
Unazo?
Sasa kama anajivu.
Sasa Sasa niambie.
Nakubali.
Huyu jamaa nataka nimzingue. Maana haelewi kitu chochote.
Kweli?
Na kuanzia sasa nataka nifukuze kazi kwenye Bana Ponga.
Ebani.
Huyu jamaa ni chawa. Mimi ni msemaji wa Bana Ponga. Kwa hiyo ipo chini ya ardhi yangu. Sasa iko hivi.
Wewe ni chawa.
Samahani kidogo.
Yeye ni msemaji.
Yeye hana uwezo kunifukuza hapa Bana Ponga.
Huyu ni chawa. Ni Chawa, hebu tameki hapa.
Chawa.
Huyu jamaa ni chawa.
Ni chawa.
Na kwa sababu amepanda juu sana. Nataka niambie kama mimi ni mkubwa kwake. Ni mkubwa kiumri lakini mimi ni mkubwa Nafasi ya Bana Ponga. Kwa sasa nataka nikufukuze kwenye nini? Kwenye Bana Ponga family yote.
Kwenye Bana Ponga. Sasa tunapenda tuelewe kitu kimoja kaka. Ya tunaelewa hapa bwana Chawa hapa Kasko Boy Chawa. Ya ni mtu ambaye ashakaa muda sana na Follow Bugatti kwa ashakuwa na zile cheo kidogo kwenye Bana Ponga. Kivipi unasema kuwa una cheo?
Kwa sababu yeye ni chawa. Sawa, na mimi yeye ni chawa, mimi nani?
Yeye ni chawa.
Ni msemaji wa Follow Bugatti. Alafu tena nikapewa tena nyingine ya bodyguard.
Ya bodyguard.
Kwa sasa jamaa huyu alitangulia lakini hakupewa nafasi ambayo alistahili. Sasa mimi kwa sababu nimekuja nataka nichukue sasa nafasi yenyewe, ndio nimekuja nishaichukua moja kwa moja. Sasa iko hivi. Wewe kama wewe kuanzia sasa, kwa sababu umepanda juu bila kuniuliza maswali na kuniuliza vizuri, kuanzia sasa hivi mimi Giant, msemaji wa Follow au bodyguard wa Follow, huna kazi tena.
Kasko Boy imekwisha. Una nguvu? Unazo?
Nguvu ninaweza kuwa nazo nusu. Lakini hata na mimi nipige nani jimu.
Na akiendelea kuongea mimi namzingua sasa hivi.
Samahani kidogo.
Nitamzingua.
Hapa tuje kuzinguana. Mimi hapa nataka follow, hatutaki kuleta maanani watu wanavimba kifuani,
Ndio?
Wewe ni nani?
wanapiga jimu.
Wewe ni nani?
Watoke hapa kwenye Banaponga.
Wewe ni nani?
Ndio basi nataka mimi.
Wewe ni nani?
Sasa ilikuwa ni vizuri labda mtengeneze.
Wewe ni nani? Umeona? Huyu jamaa haelewi. Kwa sasa nataka kwanza nimtoe kwanza kwenye nafasi yake kwanza. Aje aombe msamaha kwa mara nyingine, tutumweke kwenye nafasi kama ile tena ya uchawi. Lakini kwa sasa hivi hapana, amenikera sana.
Eh bana, hiyo ni swala ngumu sana. Yaani hiyo ni kama kumtoa mtu ambaye yupo chooni. Unasikia?
Ndio?
Mimi pale kwa follow, pale ni nyumbani kwangu. Pale ni nyumbani. Bibi yake, mama yake, nani yake wananifahamu mimi pale nyumba.
Ndio? Ndio?
Sasa mtu mwingine kuja ila nitoe pale itakuwa ni vigumu sana. Labda follow aseme eti yeye mwenyewe atoke, aanze kutoka. Kwa maana follow anajua eti mtu muhimu pale ni Kasko Boy. Hata msijue ndio giant kama giant. Sijui Kiingereza anajiita kama giant. Eti yuko pale, sijui simuelewi kifupi.
Okay?
Na pale inatakiwa afanye utaratibu kabla, yani aje apige magoti. Bwana Kasko Boy nataka niwe pale kwa follow. Mimi nimkubalie kisha mamfollow muingize pale. Asipofanya hivyo namtimua haraka kwa pale hajulikani. Kabisa kabisa. Yeah.
Ya, labda ungependa kutengeneza labda.
Kutengeneza kwangu aje na magoti, apige magoti hadharani mbele ya watu, nijue eti ameniomba msamaha, aingie pale ponga sawa. Lakini eti aje tu kwa sababu eti ni msemaji sijui bodyguard ana kifua nini, hapo simuelewi kabisa.
Kaka piga magoti.
Hayo hapo ni majukumu yake ya kunipigia mimi magoti, sio mimi kumpigia magoti, kwa sababu mimi mimi ni mkubwa kwake sana. Sana sana. Kwa hiyo anatakiwa ajishushe aje kwangu anipigie magoti. La sivyo, kuanzia leo hii nakwambia mwanangu, Kasko Boy, una kazi tena.
Una kazi tena.
Kibarua kimeota nyasi.
Mwanangu kazi ipo. Ni mikwara, kazi ipo. Subiri tu kutoka hapa nienda kwa follow moja kwa moja. Aniambie moja kati ya ujamaa na mimi nani abaki pale ponga tu basi. Imisha hiyo.
Labda chochote kwanza cha kuambia mashabiki, kwa maana naona kidogo hali sio nzuri, msije ile ambayo semaga nusu zichapwe.
Ya, mimi nisongee sana kwa mashabiki zangu, wasinichukulie vibaya. Mimi nawapenda sana, lakini huyu jamaa kuanzia sasa hivi mashabiki zangu hana kazi tena Bana Ponga. Nimemaliza.
Ya. La mwisho kwa
Na ninachowaambia hivi Kasko Boy, kama Kasko Boy yupo chawa kama kawaida anapokuja nikipotea hata nimerudi, lakini anasema hivi follow ana mlinzi wala ana msemaji, mimi ndio chawa kila kitu. Yaani amemaliza.
Okay.
Mwingine atakaye kuja ni fake hajulikani. Yaani ni njaa. Kuna mtu anapokuja na njaa zake, anakuja na kifua, ni njaa inamtembeza. Kwa hiyo nawaambia hivi, njaa inaleta watu wengi na mimi ni follow hivi na hivi.
Ni njaa.
Ninachowaambia hivi, mimi ndo chawa na kutoka mwingine. Yaani forever milele. Kabisa.
Ya, asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisamvu, tukishirikiana na TV zingine. Ya, sina la ziada, tunasemaga bye bye.